Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Bado tuko na Ras Kajole hapa, mzee wa kumwaga moto. Tunamwaga moto pale tulipoishia siku zile, ni kwa tukiwa unafikiria unatafakuri kuhusu weekend itakuwaje.
Weekend itakapokuwa.
Lakini kabla ya kuendelea, pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kuchoose na kucomment katika mtandao wetu wa YouTube. Na kuna sehemu pale pameandikwa playlist. Ingieni pale kwenye playlist muweze kujichagulia nani wa kumsikiliza. Kwa hiyo ingia kwenye playlist pale, angalia nani wa kumsikiliza pia.
Msikiliza.
Na pia tunapenda kuwakumbusha kwamba bado tuna michango inaendelea kwa ajili ya kuweza kununua kamera. Kwa hiyo mnaweza mkajoin na sisi, namba zetu ziko kwenye YouTube hapo, tutawapeni na muweze kutuchangia chochote kitu, mradi mambo yaendelee.
Endelea.
Kwa hiyo Ras Kajole, tuendelee inshallah. Na lakini pia nilikuwa niko Zanzibar kama wiki hivi, nilikuwa niko Zanzibar na nimerejea jana. Kwa hiyo tuko Ras Kajole, tunazidi kumwaga moto hapa, au sio?
Endelea Babu Seif.
Mwaga moto Ras Kajole,
Basi Babu Seif, katika ile siku Ijumaa Kuu ile nikawa nafikiria weekend hii itakuwaje, kwa sababu hii weekend ina mambo mawili yani, na mipango ya yule dada Warda na kuna mipango ambayo kanaambia jinsi ya kuwafuatilia wale watu waliokuwa wananifuatilia mimi Babu Seif.
sauti kidogo.
Basi ile Ijumaa ikapita, ile Ijumaa, Jumamosi mimi nikaenda zangu kazini. Tena Mungu alijalia, nilipokwenda kazini nilikwenda kule kule Mitchells Plain kule town center. Nikaenda kule kule na Mr. Lee. Si tumefika asubuhi tu pale kabla ya watu wengine hawajafungua maeneo yao ya matunda wengi saa, maanake saa 2 tu si tuko kule. Basi tukapanda juu tukaendelea na shughuli zangu za kila siku kila siku.
Kila siku.
Basi yule dada akajaribu kupiga simu kwa Mr. Lee. Mr. Lee akanambia, "Abdul, is your phone?" Nikachukua ile simu kumsikiliza, ni yeye Warda. "Vipi Abdul?" Nikamwambia, "I'm alright, Warda." "You alright, Abdul?" "Yes." Anambia, "You know now since that the day you told me there is a people follow you back. Now you keep me my heart to be worried about you, Abdul." Ananiambia tokea ile siku nilipokuambia kuna watu mimi kama wananifuatilia. Ananiambia sasa hilo jambo limemfanya yeye moyo wake anakuwa hautulii.
Hautulia ni.
Kaniuliza, "Now where are you?" Nikamwambia, "I'm in town center, Mitchells Plain." Akaniambia, "So I can come to pick up you?" Nikamwambia, "No, you can come later on. That's the time when we close the shop without my boss to know where I'm going." Akanambia, "Okay. So in that time you're going to phone there town center, there is a plenty call box. Any call box you can phone and me I will come there." Akaambia okay. Basi nikarudisha simu kwa Mr. Lee. Nikawa sasa najiuliza wale watakapokuja mimi sina yule ndugu yangu Bunju, niko mimi kama mi inakuwaje? Lakini nikasema no, waache mwache aje. Basi nikafanya kazi mpaka tukawa tumemaliza na Mr. Lee. Mr. Lee mempelekea vitu kwenye gari, kila kitu. Anambia, "Abdul, today I see you like you don't go home with me." Nikamwambia, "Yes, Mr. Lee." "Where you want to go?" Nikamwambia, "I want to go in Gugulethu." "You go in Gugulethu? Yeah. So you never going to too late to coming home?" Nikamwambia, "No, I'm not going too late to coming home." Nikamwambia okay. Basi Babu Seif, Mungu alichonijalia pale, yani mimi niliomba sana ni Mr. Lee asije kuniulizia kuhusu bunduki, na kama Babu Seif ilikuwa vile vile hakuniuliza. Yeye akawasha gari BMW yake akaondoka, kwa kujua mimi nitaenda nitateremka chini kwenye stendi ya treni, nitaondoka zangu na treni.
Akaondoka.
Basi alipoondoka tu Mr. Lee, mimi nikateremka kwenye ngazi, nikaenda sehemu nikapiga simu. Basi Babu Seif ule kupiga simu, "Warda, mimi niko hapa town center." Anaambia, "Abdul, I'm coming now." Basi Babu Seif haikupita dakika 10, nasikia hao wamekuja.
Yeye na ndugu zake wale washikaji wawili wale.
Wale jamaa wale wawili wale.
Nikamwambia Abdul, you know what? Now people of the fruit now they are opening. Let's go there, you can show me. Babu Sefu roho inanipiga, lakini nikasema ngoja twende. Tukapanda juu, tukateremka upande wa pili. Tata nakuja tata tata na naja naye kule kule, meza ya kwanza nimeshamuona na yule wa kule nimeshamuona.
Mm.
Sasa walipokuwa wametuona vile nakuja nao wale watu, yule mjomba mmoja aka kama kashtuka hivi.
Mm.
Yule anakuja sio yule jamaa siku ile tulomfuata yule. Basi tunafika kama hapa na pale, yule mshikaji akataka aondoke mbio.
Ndio.
Basi Babu Sefu alipokimbizwa, mi Babu Sefu nakwambia mpaka yule dada nikawa namuogopa.
Unamwogopa.
Alikwenda spidi, unaambiwa akaenda akamkamata, akamgeuza. Yule anashukua yule, mimi nimeshafika kwa yule mwingine, naye yule naye akakamatwa. Kakunja wale pale pale, anawaambia watu kwenye matunda, mtu yeyote asiingilie ugomvi huu, kila mtu afanye kazi zake. Wajombale tukaja nao mpaka kwenye gari. Gari Babu Sefu unavyojua nyuma inakaa watu watatu sijui wanne. Basi tukaingiza katikati wale gap, na huku kakaa yule mdogo mwingine, nimekaa huku mimi, na mbele kuna dereva na yeye yule dada yuko mbele.
Mm. Mm.
Hao tukaondoka. Wacha anze sasa kusema kikaladi, anaongea nao. Nyinyi mnamjua huyo? Amebaki Neyman. Sasa kumbe wale pia wanamjua yule Warda, na Warda anawajua.
Anajua. Ah.
Akaambia, do you remember another Friday you follow him until to the shop? Wale hawakukataa.
Mm.
Yes, Warda. Anaambia, what the things make you to follow him to the shop?
Mm.
No, Warda, we want to know to who is him, man. We don't know him. But we see him any time when you come to the shop and him he coming back to you. He with you. Yaani wao wananiona mimi kila vile Warda anapokuja pale dukani, mimi nashuka na vitu pale kwenye gari na wao wananiona.
Mm. Mm.
Sasa ndo wakawa wanataka wao wajue mimi nafanya shop duka gani.
Duka gani?
Alafu tumeenda nao mwisho Captain Clip, bahari ile pale huku michanga michanga tu huko Babu Sefu.
Mm.
Basi Warda pale pale akaapia akaambia, nyinyi Jay, muni make a problem for my bro. Wallahi billahi, I will come to kill all of you. They are in your home, all your home I know. Kumbe anawajua mpaka wanapokaa manyumbani kwao.
Mm.
Basi wale wajomba walipiga mpaka magoti kwa yule Warda yule, kwamba si bwana hatumfuati tena huyu. Akaambia ainuka man. Han. Yaani unaambia kule tulikoacha ilibidi warudi na miguu. Yaani hatukurudi nao sisi na gari, walirudi nao wao wenyewe kwa miguu.
Miguu.
Akanambia Abdul, that is the puss man. Muni worry for them man. Anaambia hawa mavi tu, wala usio na wasiwasi nao. Hawa ni mavi Abdul, usio na wasiwasi nao kabisa hawa. Kumbe ni hawa. Nikamwambia ni hawa wawili hawa. Basi tulivyoacha kule nikarudi na yule Warda mpaka kwake.
Mm.
Anaambia Abdul, me I was thinking maybe someone else man, but that is a dog man. Anaambia wale ni mbwa tu wala usio na wasiwasi nao wale.
Mbwa.
Yule bro ndugu yake yule chara mmoja akawa ananipiga, Abdul, muni worry of that dog man. That any time when we need them, we get him just like we do that man. Yani kama anavyopiga kidole anakuambia nikiwataka wale tunafanya kama tunafanya hivi. Nimetulia kule kama saa moja moja, Warda anambia Abdul, tomorrow you must come with Muhammad your brothers. Nikamwambia tomorrow Warda, anambia yeah, tomorrow must come with the Muhammad. All two just like that day man. Yani kama siku ile.
Kama siku ile. Mm.
Nikamwambia okay Warda, I will come with Muhammad. Anaambia Abdul, you mustn't drop me man.
If you drop me, I'm never going to trust you anymore.
Mm.
Yani kama kesho nisipokuja, yani hawato, yani nikimdondosha hawatoniamini tena.
Tena.
Sasa ile saa moja moja nafikiria kule Mitchells Plain nipande treni mpaka Gugulethu. Katika ile kufikiria sasa, Warda akanambia, "Abdul, I saw you, you got gun." Pale pale nikajiuliza, na sijamuonyesha Babu Seif.
Mm.
Lakini kumbe katika ile kuniangalia tu akajua kwamba mimi nina bunduki.
Una bunduki.
Na ananiambia, "I saw you got gun, Abdul."
Mm.
Nikamwambia, "Yes, this gun for my boss."
Mm.
"Is your boss?" "Yeah, it's not that I give to you." Nikamwambia, "It's not that. You can see it." Nikamwambia, "You can see it." Nikamtolea Magnum, kumtolea ile sasa, kumtolea ile bunduki na huku akaona ile bulletproof vest.
Bulletproof.
Anaambia, "Abdul, also you got a bulletproof vest, Abdul?" Nikamwambia, "Yeah." Nikamwambia, "Yeah, Abdul, I didn't think about that, man." Yani ya kufikiria kwamba vitu kama hii kama nitakuwa navyo mimi.
Hivyo utakuwa navyo yani.
Ananiambia, "Abdul, I didn't think, man. When I saw you, I see, I take you like a cheaper one, Abdul, but you are not a cheaper, my bro." Ananiambia, mimi nilivyoona nilikuchukulia kiurahisi tu, lakini kumbe sio kiurahisi kama ninavyofikiria.
Rahisi nafikiria.
Ananiambia, "Abdul, why you all the day you come to me, you don't told me, even you don't talk, you got something like this." Nikamwambia, "Warda, this doesn't mean nothing when I talk about it, man." Naambia, "Okay. Chara, take Abdul to mining bag."
Language.
Basi mimi natoka naingia ndani ya gari, namsikia anamuita tena, "Chara, white." Sikamsubiri nje, kuja nje Babu Seif akanitia shilingi 2,000. Randi 2,000 nikatia mfukoni.
Kwa yeye mwenyewe bulletproof hana.
Sijui, sijawahi kumuuliza, sijui, inawezekana nayo, manake za kike ziko kama za maziwa tu nyingine.
Mm.
Basi yule Chara akanichukua mimi mpaka mining bag. Mining bag polisi akaniacha pale. Sasa mimi nikawa nafikiria nimfuate nende kwa Bunju au nende zangu. Nikasema kutokana na hivi nilivyo, mi wacha nende zangu nyumbani.
Home.
Pale pale nikapanda aisi nikaenda zangu mpaka home.
Mm.
Nisichelewe sio, maanake Mr. Lee anakaa kule anafikiria mimi tu. Sikufika pale saa moja kama na nusu hivi.
Mm.
Au saa mbili kasoro. Mbili kasoro inakwenda. Nikaingia zangu ndani, ingia ndani ndani kule nikavua ile bullet proof nikamgongea Mr. Lee. Nikampa bunduki ile. Anambia, "Abdul, today you don't want to sleep with the gun?" Nikamwambia, "Ah, I don't feel to sleep with the gun." Oh, tomorrow you want to go somewhere?" Nikamwambia, "No, Mr. Lee." Akaniambia, "Okay." Akachukua bunduki ile, mimi nikaingia zangu ndani Babu Seif.
Mm.
Ingia ndani Babu Seif. Nasema da, huyu Warda tayari kishanipakazia sana. Unaelewa Babu Seif, eh?
Mm.
Yaani mpaka kwenda kuwafuata wale watu pale na kuwachukua katikati ya makundi ya na watu wengine wapo makaladi wamesimama wanaona.
Ya watu. Mm.
Yaani na maana hayo pale wote wale waliokuwepo pale yani washaniona mimi.
Washakuona. Mm.
Da. Nikasema no sweat, wacha tuone itakavyokuwa. Babu Seif, lakini Babu Seif kama hapa naongea hivyo, lakini roho ilikuwa tayari ile imeshaingiwa na wasiwasi na woga. Totally woga yani. Basi ile Jumamosi, Jumapili ile asubuhi Mr. Lee kama kawaida yake anigongea, "Abdul, today let's go petrol station Blue Down." Tukaenda zetu Blue Down.
Mm. Mm.
Kashinda kutwa nzima kule. Sasa tunarudi njiani nikamwambia Mr. Lee, "You know, today again I'm going Gugulethu." "And today also you're going Gugulethu?"
Mm.
Naambia, "Yeah." "Abdul, you're not right. I think Gugulethu you got cherry." Unajua cherry Kiafrikaans mwanamke.
Mm.
Anambia mimi, "I think Abdul, Gugulethu you got cherry, but you don't want to telling me, Abdul." Nikamwambia, "No, Mr. Lee, I don't have cherry." Anambia, "Okay. I'm going to pass inside the Gugulethu police station. I will leaving you there."
Tuliporudi akapita njia za ndani mpaka pale police station NY1. Nikateremka nikaenda